Basi rafiki yangu, mtazamaji wangu, Mungu aweze kukutenda mambo mema hapo ulipo na kushukuru kwa kutazama tena. Ningeomba tuingie kwa maombi. Hii wiki ni wiki la maombi, ama siku hii ni siku ya maombi. Ningependa tuingie kwa maombi, maana mambo ambayo mwanadamu anapitia, mambo ambayo mwanadamu anapitia ni mambo magumu, ni mambo hatari sana, ni mambo ya kulia, ni mambo ya kuhuzunika, ni mambo ambayo akikwambia, ni mambo ambayo akikusimulia, unaweza ukamwonea huruma. Kama uko na roho nyepesi, unaweza ukaanza kulia. Juzi nimekuwa hospitalini pale, nikaona mtu amegonjeka hali ambayo haipendezi kabisa, mpaka kidogo nikatamani kudondoka na machozi, machozi kidogo initoke. Kwa sababu ya gani nikwambie hivyo? Sometime unaweza ukaishi maisha mazuri, ukaona kwamba tatizo haliwezi likakupata, lakini inafika masaa mpaka unaweza tamani maombi, unaweza tamani mtumishi wa Bwana kuwe karibu aweze kukuombea. Unaweza ukatamani at least ukawe ndani ya kanisa ukiwa unaombewa ama ukiwa unaomba, kwa sababu ya yale matatizo, yale majanga ambayo yamekupata. Ningependa tu mtazamaji wangu ujue hili ya kwamba taabu ama tatizo linapata mtu ambaye linapata mtu aliyesoma na linapata mtu asiyesoma. Tatizo linapata yule mtu mkubwa na mdogo. So tatizo hili huletwa na shetani, na shetani yuko usiku na mchana kwa ajili ya kuharibu ama kugandamiza maisha yetu. Ni vizuri mtazamaji wangu tuende mbele zake Bwana, tuweze kumuomba Mungu aweze kutushukia, aweze kutuonekania kwa maisha yetu, iwe ni mchana, iwe ni usiku, tuweze kumuomba Mungu. Masaa haya ya usiku, ningependa mtazamaji wangu uende mbele zake Bwana, uende mbele zake Bwana, at least uweze kuongea jambo moja ama mbili, because kuna watu wametupiwa roho ambayo ni ya kuchelewesha vitu vyao. Kuna watu wametupiwa roho ya kuchelewesha vitu zao. Kuna watu wametupiwa roho ya kumeza pesa zao. Kuna watu wametupiwa roho ya kuleta magonjwa kwa maisha yao. Kuna watu wametupiwa roho usiku kama waleo hawezi wakalala usiku kwa malazi yao wakiwa wanasikia vizuri. Yaani wa masaa kama ya leo watu wametupiwa roho, roho ambayo inawatesa na kuwamaliza. Hii roho imemaliza familia ya mtu fulani, hii roho imemaliza maisha ya mtu fulani. Huenda naongea na wewe ukiwa hapo, na hii roho inatembea kwa maisha yenu. Hii roho inatembea kwa kila jamii, inatembea kwa kila familia. Bwana Yesu ameniambia kwamba ili tuimalize hii roho ni njia ni moja tu ya kwenda mbele zake, tumwambie Mungu tusaidie nguvu, tusaidie power ya kuvunja hiyo roho na kuondoa hizo roho ambazo zinakutesa kwa maisha yetu na kuondoa hizo roho ambazo zinatuhangaisha kwa maisha yetu. Mtazamaji wangu, ningependa uchukue hatua. Uko na gari, uko na gari lako, uko na nyumba kubwa, umesoma, uko na diploma, master. Ni masaa ya kuingia mbele zake Bwana, ni masaa ya kumshukuru Mungu, ni masaa ya kumuomba Mungu na kukemea. Kama uko na familia, huenda uko na watoto wawili ama watatu ama wanne. Sielewi kama uko na watoto wanane, lakini Mungu ananiambia ni masaa ya kuingia mbele zake, ni masaa ya kumuita. Tuweze kumuita aweze kutuonekania usiku wa leo. Mungu akashuke ndani ya maisha yetu. Haijalishi umeolekea lawyer, haijalishi umeolekea mtu na pesa zake ama mtu wa aina gani, haijalishi umeoa mtu wa aina gani, ni masaa ya kwenda mbele zake Bwana. Ningetamani mtazamaji wangu hapo ulipo, wakati nimefunga macho hivi, maandiko inasema kwamba sitaionea haya injili ya Bwana, bali sitaionea haya kutamka jina Jesus mbele za watu. Ni vizuri utamke jina Jesus hapo ulipo. Ni vizuri uende mbele zake Bwana kwa ajili ya kumuita aweze kushuka na kukuokoa. Ni kwa sababu matendo ambayo inatendeka dunia hii, haswa sana Kenya, imekuwa ni matendo ya ajabu, imekuwa ni matendo ya kutishia. Shetani yuko tayari kwa ajili ya kumaliza maisha yetu. Shetani yuko tayari kwa ajili ya kumaliza familia yetu. My brother, my sister, ni vizuri twende mbele zake Bwana usiku wa leo. Nimeamka kwa ajili ya kuliombea taifa na kukuombea wewe. Nimeamka kwa ajili ya kuombea huduma. Kila mmoja ninamwombea, hata wewe ambao unanitazama, ninakuombea hapo ulipo katika jina la Yesu. Mungu wangu aweze kukuokoa. Mungu wangu aweze kukubariki, Mungu wangu aweze kukuinua katika jina la Yesu Kristo.
Ombi langu ni Mungu akumbuke familia yako. Ombi langu ni Mungu akumbuke mume wako. Ombi langu ni Mungu akumbuke mke wako. Ombi langu ni Mungu akumbuke kazi ya mikono yako, biashara yako Mungu aikumbuke katika jina la Yesu. Unaweza anza kutamka jambo tu hapo ulipo, my brother, my sister. Tumheshimu Mungu tu, tumheshimu Mungu tu. Tuweze kumuita kwa kila wakati. Hii roho ambayo inakutesa, hii roho ambayo inatesa watu, hii roho ambayo inatesa nyumba za watu, wengine hata kulala ni shida, wengine kufanikiwa ni shida, wengine kuenda nje za nje imekuwa ni shida, wengine kuajiriwa kwa makampuni imekuwa ni shida, na hata ukiajiriwa ugomvi umejaa teletele. Usiku wa leo ndio usiku ambao tutavunja hizo roho, hizo roho ambazo zinakula watu na kurudisha watu nyuma. Mungu ameniambia twende mbele zake Bwana, tuweze kumwambia kwamba ondoa, ondoa, ondoa hizo roho katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa amani akakutende mema usiku wa leo. Mfalme wa amani akakutende mema, mfalme wa amani akaweze kukutenda mema hapo ulipo. Haijalishi umeoleka wapi, haijalishi umeishi wapi, haijalishi uko umeoleka ama bado. Maandiko inasema tuweze kumuita Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo nakuja mbele zako Jehova, nikiwa na imani ya kwamba haya maombi unayasikia Bwana. Ni kwa mapenzi yako Jehova dakika hii niweze kukua mahali hapa kwa ajili ya kukushukuru na kukuinua Bwana. Ninakuja mbele zako ninasema asante kwa kuniamsha asubuhi na kushughulika siku nzima. Angalia Bwana wa majeshi, masaa yamefika, masaa ya jioni. Tumekula chakula, umetuwezesha, umetubariki na chakula tumekula. Wengine sasa ni masaa ya kupumzika malazini, lakini mimi mtumishi wako Jehova, jinsi ulivyoniambia kwamba niweze kukumbuka kuombea taifa na kukumbuka kuombea jamii ya mtu. Bwana Yesu, kuna mtu mahali anateseka, anaumia. Kuna mtu mahali anahangaika, anapitia shida, roho mbaya, roho ya kumregesha nyuma, roho ambayo inamvuta nyuma ili maisha yake yakuwe maisha ya nyuma tu. Bwana Yesu, hiyo roho ndiyo nimekuja kukabiliana nayo, kusema ya kwamba haina nguvu, haina mamlaka. Bwana Yesu, watu wako wanapoingia kwa manyumba kwa ajili ya kupumzika, kuna maroho ya shetani ambayo inawainukia, kuna maroho za magonjwa inainuka juu ya maisha yao, kuna maroho mbaya ya kuwatesa na kunyonga watoto wao, kuna maroho ambayo inawasumbua usiku na mchana. Bwana Yesu, namwombea mwanadamu akiwa hapo alipo, kwamba dakika hii anaanza kufunguliwa na kupona. Kila roho ambayo inamtesa, kila roho ambayo inatesa familia yao, inatesa brother yake, roho ambayo inatesa sister yake, roho ambayo inatesa mtoto wake. Bwana Yesu, nimeamini kwamba usiku wa leo natumanisha moto, natumanisha nguvu zako Bwana, kwa kila kabila ambayo inanitazama raundi hii, kwamba shetani apende asipende, lazima atasarenda tu. Kupitia kwa maombi haya ninaomba, kupitia kwa hii baada ya mtandao, ninawaombea wanadamu Bwana Yesu, yeyote ambaye ananipata na anaumwa na tumbo, natangaza tumbo lake kufunguliwa katika jina la Yesu. Yeyote ambaye ananipata na anaumwa na magonjwa ya mgongo, natangaza mgongo kufunguliwa katika jina la Yesu. Yote ambaye ananipata na anateseka kwa mwili wake, sehemu za siri, Bwana Yesu, ninamwombea, natangaza uponyaji juu ya maisha yake, juu ya mwili wake. Yesu Kristo, shuka utende makubwa. Yesu Kristo, shuka utende maajabu ndani ya familia yao, ndani ya maisha yao. Angalia magonjwa haya imekuwa ni magonjwa ambayo imezoea hiyo compound, magonjwa yamezoea hiyo familia kuwakula hawa watu. Bwana Yesu, ninawaombea katika jina la Yesu Kristo, kwamba yule aliyekufa, aliyetangulia kukufa, au ambao wamebaki hawatakufa kama yule. Angalia Bwana Yesu, kansa ilimaliza watu. Kansa, kuna mtu kwa hii familia alikufa kwa ajili ya kansa. Kuna mtu kwa hii familia alikufa kwa ajili ya magonjwa ya tumbo na mgongo, saratani, kaswende, magonjwa ya sukari, magonjwa ya gonoria, magonjwa ya pumu, magonjwa ya presha. Bwana Yesu, umenipatia neema na nguvu ya kutamka haya mambo.
Kupitia kwa mtandao huu Bwana, kuna mtu anafunguliwa saa dakika hii, kuna mtu anafunguliwa masaa haya Bwana Yesu, wakati nimeamka usiku wa leo kwa ajili ya kuwakumbuka watu wako na kupeperusha maombi haya Bwana, ninayapeperusha kwa kila kaunti, napeperusha kwa kila jamii, kwamba yeyote ambaye ananipata akiwa kilema, Bwana Yesu anatoka kwa ulemavu, anatoka kwa ulemavu wa kutokuongea, anatoka kwa ulemavu wa kutokutembea, anatoka kwa ulemavu wa umasikini, anatoka kwa ulemavu wa kuhangaika na mahangaiko na mateso. Kuna watu wako na ulemavu wa kutokuajiriwa kazi, wa kutokupata kazi. Baba, ninatangaza katika jina la Yesu usiku wa leo Bwana, kuna roho ambayo inapigana na watu wako, kuna roho ambayo inapigana na kanisa, kuna roho ambayo inapigana na kila mmoja. Dakika hii ninatangaza uwezo na nguvu zako, kwamba huyu ambaye ananipata dakika hii, ninamwombea nikisema Bwana, wacha ukamkomboe mara hii, wacha ukamkomboe dakika hii. Wakati unanikomboa Jehova, ndipo utakuwa umekomboa wengi. Wakati utalikomboa kanisa lako, ndipo utakuwa umekomboa wengi. Kila dhehebu ninaliombea, kila mmoja ninamwombea, kila mwanadamu ninamwombea. Kwanza kuanzia dakika hii kwamba malaika wako wanashuka ndani ya maisha yake, ndani ya familia yao, ndani ya maisha yake, ndani ya jamii yao, ndani ya maisha yake, ndani ya mke wake, bwana yake, ndani ya familia, ndani ya watoto. Bwana, katika jina la Yesu, kila roho ambayo inafanya kazi kuleta udhaifu wa mwili, kila roho ambayo inafanya kazi kuleta udhaifu wa ugomvi, udhaifu wa kutengana, kila roho ambayo inaleta divorce, Baba, ninaikataa na kuipinga katika jina la Yesu. Usiku wa leo Bwana, nimeamuka kwa ajili ya kutangaza kwamba kuanzia dakika hii hakuna atakayelala na kuanza kuota ndoto mbaya mbaya. Watu pitia kwa ndoto za kutisha, ndoto za ajabu, ndoto za kuhangaika. Watu wanapitia kwa ndoto mbaya. Baba, ninatangaza kuna ndoto mbaya dakika hii. From today ninatangaza uponyaji na ukuu wako, ninatangaza neema kwa huyu ambaye ananipata. Bwana, wacha ukawaponye watu wako. Bwana, wacha ukawainue watu wako. Bwana, wacha ukawatetee watu wako. Bwana Yesu, nikiwa mahali hapa, ninawaombea wa Kenya, ninawaombea wa Uganda, ninawaombea wa Tanzania, wa Somalia, kila country ninaiombea, haswa sana Bwana hapa Kenya. Kuna watu wanapitia machozi, kuna watu wanapitia kilio. Kumbuka watu wako Baba. Watu hawana kazi, watu hawana ndoa, watu hawana familia. Mtu anatamani kulea mtoto, lakini ameshindwa ataanzia wapi. Usiku wa leo niko hapa kama Junior kutangaza muujiza kwamba huyu mama ambaye anatamani mtoto Jehova akakutane na mtoto, akakutane na muujiza. Huyu mzee ambaye anatamani mke, Bwana, usiku wa leo natangaza nikiomba, wacha akakutane na muujiza katika jina la Yesu. Bariki watu wako Jehova, inua watu wako Bwana. Yeyote ambaye anapanga mjengo kwa ajili ya kujenga nyumba, rahisisha mipango ya ujenzi, rahisisha mipango ya uso.